Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii kukaribisha katika kipindi chetu ambacho kila siku kinasema Amka na Bwana au Anza na Bwana. Bado tunaendelea juu ya kupaa kwa Yesu. Tumeona zipo sababu zilizosababisha Yesu Kristo apae. Yesu Kristo asingepaa, tusingepata faida yoyote ile. Kwa Yesu kupaa, zipo sababu za muhimu ambazo tumeziona huko. Nimezungumza na wewe, nimesemezana na wewe, nimeongea na wewe juu ya hitimisho ya kazi ya Yesu, nimezungumza na wewe sababu nyingi sana. Lakini leo nataka niongezee tena sababu nyingine ya umuhimu wa kupaa kwa Yesu Kristo. Tunaona ni kupaa kwa Yesu kuliwezesha kutimia kwa ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo Yesu aliahidi kwa wanafunzi wake. Yaani kupaa kwa Yesu kuliwezesha kutimiza ahadi ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake, kwamba Yesu asingepaa kwenda kwa Baba yake mbinguni, wanafunzi wa Yesu wasingepokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona Yesu kupaa kwenda mbinguni na kuwaacha wanafunzi wake wakiwa sehemu, amewaambia wasije wakaende sehemu yoyote, wasije wakafanye huduma yoyote kabla hawajapokea ahadi aliyowaahidi, ambayo ahadi aliyowaahidi ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Waliamua kukaa pale Yerusalemu ili Yesu apae, alafu akipaa kufika kwa Baba ili aweze kumtuma Roho Mtakatifu ambaye ndiye alikuwa msaidizi wa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona Yesu aliwawekea condition wasianze kuifanya huduma kwa kutumia akili zao. Kwa Yesu asingepaa kwenda mbinguni, kwenda kwa Baba, wanafunzi wa Yesu wasingempokea Roho Mtakatifu. Na Yesu hakutakiwa tena kufanya kazi pamoja nao katika hali ya ubinadamu. Kwa ilikuwa ni lazima Yesu apae ili aende kwa Baba aweze kutekeleza kile ambacho aliwaahidi wanafunzi wa Yesu Kristo. Na ndugu mpendwa, ukisoma Matendo 1 mstari wa 4 utaona neno la Mungu linasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Wasubiri wasije wakatoke, ahadi ya Baba. Kwa wanafunzi wa Yesu nao wakawa na utulivu. Na ndio maana wakati mwingine, ndugu wapendwa, ninyi mnaotaka kuinuka kwa ajili ya huduma, usiende haraka, tulia nyumbani mwa Bwana. Muda ukifika, Mungu atakutumia, Mungu atakuinua. Wanafunzi wa Yesu ingekuwa hivi, wangeamua kutoka tu, kila mmoja akaenda zake. Lakini Yesu alipowaambia tulieni, kaeni hapa hadi nitakapofika kwa Baba na nitawatumia msaidizi. Kwa tunaona Yesu anapaa. Kwa Yesu asingepaa, wanafunzi wa Yesu wasingempokea Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Matendo, ukisoma hiyo Matendo 1 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi Wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kumbe Yesu kupaa kwenda kwa Baba, kwenda mbinguni, ilikuwa ni lazima amtume Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu awawezeshe wanafunzi wa Yesu Kristo kuwa na nguvu. Kwa hiyo kama wasingempokea Roho Mtakatifu, wanafunzi wa Yesu Kristo wasingekuwa na nguvu. Kwa hiyo kumpokea Roho Mtakatifu kulisababisha wanafunzi wa Yesu Kristo kuwa na nguvu, na kila mahali na kila sehemu walikokwenda Mungu aliwatumia. Ukisoma Matendo 2 mstari wa 2 na kuendelea, tunaona jinsi Roho Mtakatifu alivyoshuka. Kwa hiyo faida au kitu cha muhimu tena au sababu ya Yesu kupaa, tunaona tena kitu kingine cha muhimu kwenye maisha yetu kama Wakristo ni kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, kama Mkristo, kama mwana wa Mungu, kama mwanafunzi wa Yesu Kristo, ya kupasa umpokee Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu asipokaa ndani yako na wewe unafanya huduma ya Mungu, utakuwa unafanya kwa utashi wako, unatumia kwa nguvu zako, unatumia tu kwa elimu yako na akili zako ulizo nazo. Tumtafute Roho Mtakatifu kwa sababu Yesu ameshakwisha kupaa na aliwapa wanafunzi wake, na sisi sasa hivi ni wanafunzi wa Yesu. Tatizo kubwa sisi hatutaki kuwa wanafunzi wa Yesu kama wanafunzi wale wa kwanza walivyokubali na kutii na kumheshimu Yesu hadi wakampokea Roho Mtakatifu, ndipo wakatoka, ndipo wakaenda, ndipo wakaeneza habari njema. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, kuna faida kubwa sana ya Yesu kupaa kwenda mbinguni kwa Baba yake. Faida mojawapo ni ya kumpokea Roho Mtakatifu, kupokea ahadi ambayo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake. Kwa hiyo katika kipindi hiki, katika wakati huu ambao bado tunakumbuka nani Yesu yuko pamoja nasi, amefufuka, bado hajapaa kwenda mbinguni, lakini kiasilia ni kwamba Yesu yuko amepaa kwenda mbinguni, yuko kwenye kiti chake cha enzi, anafanya kazi yake, anatawala, anamiliki. Yatupasa tuhakikishe kama hujampokea Roho Mtakatifu uweze kumpokea Roho Mtakatifu. Tunafundishana kwa ajili ya kujengana na kuimarishana katika jina la Yesu Kristo. Nikuombee mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Mungu awe pamoja na wewe, akuatamie, akufunike, akulinde, akuepushe na kila ila zote za muovu. Uzidi kumwelewa Mungu sawasawa, uzidi kumfahamu Mungu sawasawa, uzidi kumtafuta Mungu sawasawa, ukafanye matendo yanayompa Mungu heshima na kumtukuza Mungu kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi yako. Hakikisha kwamba muda wote ambao Mungu amekupa uhai bado unaongea, unazungumza, uwe unaifanya kazi ya Mungu kila wakati, kila saa, kila sekunde. Kama wewe sio mfundishaji, wewe sio mhubiri, kuna kitu cha kufanya ambacho kinampa Mungu utukufu. Hata sadaka yako ni ya muhimu sana. Unapoona watumishi wa Mungu wanaihubiri habari njema mitaani, sehemu yoyote, una sadaka yako toa, itakuwa imefanya kazi kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu kwa kutufunika na damu yako ya thamani na kukutulinda na kutupigania na kututetea. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.